الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله رحمكم الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال تعالى: إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kuregesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia neema nyingi zisizohesabika. Neema kubwa na neema ya juu kabisa ni neema ya iman na neema ya Uislamu ambaye Allah amekuruzuku wewe na mimi. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Sifa zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alotuongoza, na kama si yeye kutuongoza basi pasingepatikana na yoyote kati yetu miongoni mwa Waislamu. Ama unwani ya khutba yetu ya leo inasema mambo masita yatakapopatikana katika ibada ya mmoja kati yetu, basi lazima patapatikana na raha katika maisha yetu. Na unwani hii nimeichukua ndani ya kitabu chake Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, risala miongoni mwa risala zake inayofahamika kama Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwanihi, ndani yake akieleza mambo sita yatakapopatikana katika sala ya mmoja kati yetu, basi lazima patapatikana na utulivu na raha katika moyo. Tukiangalia Qur'an, Allah yasema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya sala yazuia maovu na machafu. Lakini leo pamoja na kusali, mbona machafu yanaongezeka mara kwa mara? Mbona nyoyo hazina utulivu mara kwa mara? Hali ya kuwa tumuona ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akisema ju'ilat qurratu aini li fi salah, ndani ya sala imejaliwa au nimejaliwa pumbao la macho yangu ndani ya sala. Akimwambia Bilal asimamishe sala, yamwambia arihna biha ya Bilal, tufurahishe na sala ya Bilal. Mbona leo twasali lakini bado nyoyo hazina raha, akili zimejaa na stress? Kwa nini? Asema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wa mimma yanbaghi an yu'lam, na miongoni mwa mambo ambayo lazima yajulikane na yafahamike, anna salata allati taqarra biha al-ain, kuwa sala ambayo inaleta pumbao katika macho, wa yastarihu biha alqalb, na nyoyo yapata raha, nyoyo yapata utulivu. Hiya allati tajammaa sittata mashahid, ni swala ambayo ndani yake ina mambo sita. Haya mambo sita yatakayopatikana katika sala, ile sala inakuwa sababu yako na yangu mimi kupata utulivu fi sala. Na mimi nasema katika maisha yetu yote, iwapo mambo sita haya yatapatikana, tutaishi na maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Mambo sita haya ni yapi? Jambo la kwanza asema ni al-ikhlas, ni kuwa na ikhlas ndani ya swala ile, ni kuwa waswali hutarajii kumridhisha yeyote isipokuwa Allah, ni kuwa hufanyi kwa sababu ni ria. Swala yako sababu yake ikulete karibu na Allah, yatafuta mahaba kwa Allah, yatafuta ukaribu naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin. Allah yasema, na hatukuamrisha isipokuwa umwabudu Allah yeye peke yake bil ikhlas. Lakini leo maa alasaf shadid, tukitizama sala zetu na ibada zetu ni kwa sababu labda kumridhisha mtu fulani fulani anione, mashaallah sala ndefu, mashaallah sala nzuri, lakini ndani hamna kitu, ndani ya moyo hamna kitu, kwa sababu imefanywa kwa ajili ya wanadamu. Ile connection baina yetu na Allah hamna. Ndio pale utampata mtu sala yataka ya haraka haraka, wanasema up and down back to town, up and down kiss the ground back to town. Yani sala amerukua, amesujudu, hujui alimaliza saa ngapi. Kisha tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, tukijificha watu wasituone. Hizi swala tunaswali watu watuone, tunamaasi Allah nyuma watu wasituone. Jambo la kwanza likipatikana katika swala zetu na katika ibada zetu, basi mja katika maisha yake fi dunya wal akhirah atakuwa na raha. Jambo la kwanza ni hii jambo la al-ikhlas. Almashhadu athani, jambo la pili ambalo Ibn Qayyim ataja asema ikipatikana italeta furaha katika macho na katika nyoyo zetu ni as-sidqu wan-nush, kuwa mkweli na amali zako wewe mwenyewe, kuwa amali wewe mwenyewe mwanzo, kuwa mkweli na amali zako kwa unazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ipo na sehemu mbili, kuna dhahir na kuna batin. Dhahir ni hizi ambazo kwamba zinaonekana, tumefunga swala, tumerukuu, tumesujudu. Kisha batin ni nia yako, khushu yako. Ulama wanatuambia dhahiri ya sala ni sawa na mwili wa mwanadamu, na batin nia ya mtu, ikhlas ya mtu ni kama roho ya ile sala. Wewe waweza simama vipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwili ambao haina roho ndani yake? Jambo hili likipatikana katika sala zetu, pia itakuwa sababu ya kuleta furaha katika ile sala, na vile vile katika ibada zingine zote pia ikipatikana ile as-sidq wan-nush italeta furaha katika ibada. Jambo la tatu ambayo aitaja Ibn al-Qayyim asema ni al-mutabaa wal-iqtidaa bin-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuata an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ni kuswali na kufanya ibada zetu kama vile alivyoifanya ar-rasul, bila ya kuongeza chochote ndani yake wala kupunguza chochote ndani yake. Watizameni masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam wakitaka kumjiza ar-rasul katika kila jambo. Ibn Umar radhiyallahu anhuma alikuwa akimfuata Rasul, wa masahaba na tabi'in wakimweleza wanasema alikuwa akitembea yataka kuweka mguu wake pale alipoiweka Rasul sallallahu alayhi wasallam, mpaka imenukuliwa katika vitabu sehemu ambapo Rasul sallallahu alayhi wasallam alishuka kipando na kukidhi haja yake. Hapo pia Ibn Umar alienda naye pia kukaa katika sehemu kama ile. Tukitaka kufanikiwa katika swala zetu, tukitaka raha katika ibada zetu, lazima tumgize Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Wa qala ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah yasema, ikiwa nyinyi mnadai kwa mnampenda Allah, basi mwanzo mfuateni ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Lazima papatikane na almutabaa na aliqtida katika ibada zetu. Ndio Rasul sallallahu alayhi wasallam yatuambia, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama vile mnavyoniona mimi nikisali. Vile vile ishini maisha yenu kama vile alivyoishi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu. Jambo la nne ni al-ihsan. Al-ihsan katika hadithi Jibril amuuliza Rasul sallallahu alayhi wasallam, man al-ihsan? Ar-Rasul amwambia Jibril alayhi salam, al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ihsan ni umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, na kama wewe humuoni Allah subhanahu wa ta'ala, basi jua na fahamu ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala yakuona wewe. Ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba wamuona, na kama wewe humuoni Allah, basi jua yeye yakuona wewe. Leo tujiangalie sisi, hii ipo katika sala zetu, katika ibada zetu, hii ipo katika kukaa mbali na maasi, kuwa tunajua ya kuwa Allah yatuona, Au sisi ni miongoni mwa wale ambaye Allah akiwazungumzia wale munafiqina akasema yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanajificha watu wasiwaone, lakini hawajifichi wala hawana habari, hawaogopi ya kuwa Allah yawaona. Wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl, na Allah yuko na wao. Allah yajua maneno yote na njama zote walizokuwa wakizipanga katika usiku. Pale wakati wakaa usiku ukidhani hamna mtu anakuona, ukianza kusikiza mziki, ukifanya zinaa, ukitumia mihadarat, ukiwa umasi Allah, wajificha watu wasikuone, yeye Allah yakuona, yeye Allah yajua yote. Innahu man la tarahu aluyun, yeye Allah ni yule ambaye macho yetu sisi leo hayawezi yakamuona. Wala tukhalituhu dhunun, akili zetu haziwezi zikafikiria Allah yuko vipi. Wala yasifuhu alwasifun, wala wale wenye kusifu hawawezi wakamsifu Allah vile anavyostahiki kusifiwa. Wala yakhsha dawair, yeye Allah haogopi ya kuwa muda unasongea. Wala tughayiruhu alhawadith, hizi haditha zinazofanyika hazimbadilishi. Leo kumefanyika hivi, kesho kumefanyika hivi, Allah habadiliki. Ya'lamu mathaqila aljibal, yeye Allah yajua uzito wa majabali yote duniani. Wa makaila albihar, na value ya bahari yote duniani, yeye yajua Allah kuwa bahari na vitone vingapi, bahari ina kiasi gani ndani yake. Wa adada waraqi alashjar, yeye Allah yajua miti yote duniani yana majani mangapi. Wa adada qatri al-amtar, yeye Allah yajua mvua inaponyesha ni vitone vingapi vilomwagika juu ya mgongo wa ardhi hii. Wala tuwari minhu samaun samaa wala ardun arda, mbingu moja haiwezi kamficha mbingu mwenzake, wala ardhi haiwezi kaficha ardhi mwenzake mbele ya Allah. Naona kila kitu. Pale tumejificha tukidhani ya kuwa mimi sionekani, Allah anatuona. Pale tunapofanya ili watu watusifu, yeye Allah yajua. Twaweza tukajificha watu wakatusifu, masha Allah saleh, lakini yeye Allah yajua yote. Sasa ili ibada zetu ziweze kuleta mabadiliko na furaha katika maisha yetu, lazima papatikane na ihsan ndani yake, nayo ni tumwabudu Allah na tujue kuwa Allah yuatuona kila wakati, kila sehemu. Jambo la tano aliyotaja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, asema ni alminna, ni kuwa ufahamu neema zote ambazo Allah amekupa wewe ni fadhila kutoka kwake. Tizama neema zote ulizokuwa nazo, si mali, si watoto, si mke, si uzuri, yote hii ni neema ambayo Allah amekupatia. Allah yatupatia mfano katika Suratul Kahf aya 32, yasema Allah, wadrib lahum mathala rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab wa hafafnahuma binakhl waja'alna bainahuma zar'a. Wapigie mfano ya hao watu wawili, mmoja kati yao amepawa mashamba mawili, mashamba ambayo ndani yana mizabibu, yamezungukwa na mitende na yana mazao. Kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a, mashamba yote mawili yanatoa mazao wala hayakudhulumiwa kabisa.
Lakini huyu mmoja alikuwa na rafiki yake, akamtafuta, akamfuata huyu rafiki yake, akamfuata huyu mwenzake, akamwambia, wakana lahu thamar faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'izzu nafara, mimi nina mali nyingi kukushinda wewe na nina man power kubwa kukushinda wewe. Mimi najua vichochoro vyote, mimi najua connection zote kukushinda wewe, wala sidhani, wama adhunnu saata qaima, sidhani ya kuwa kiyama kitasimama, na lau kama itasimama na nikarejea mbele ya Allah, basi nitapewa mazuri kushinda haya. Huyu mu'min anamwambia, faqala lahu sahibu wa huwa yuhawiru akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Wewe wakufuru, wamkufuru Allah ambaye amekuumba wewe na mchanga, ambaye amekuumba wewe na tone la manii, kisha akakufanya wewe ukawa mtu, akakuumba wewe una macho yako, una masikio yako, una pua yako, una mdomo, una mwili. Allah ambaye amekuneemesha na neema zote, watizama kulia, watizama kushoto, zote ni neema zake Allah. Leo kwa sababu unayo wamkufuru Allah, lakini mimi simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Sema masha Allah, la quwwata illa billah. Kwa mali ambayo Allah amekupa usiwe dhalim. Lakini huyu mmoja huyu akawa dhalim na akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ya kufuru yake, siku moja aingia katika shamba lake hili, akuta kila kitu kimekwisha. Hapa ndo asema ya laitani lam ushrik, ya laiti nisingemshirikisha Allah na yeyote yule, ya laiti nisingemaasi Allah, ya laiti, ya laiti, ya laiti. Lakini haikusaidia wakati huo ya laiti. Leo ni wangapi wanajigamba baada ya kupata mali yao, swala haipo katika timetable yao kabisa, hawasali. Leo ni wangapi baada ya kupata neema za Allah subhanahu wa ta'ala wakaamua waende mbali na Allah? Na kuna mifano mingi sana, wale watu wa Yemen ambayo Allah aliwajalia amani, matunda, hivyo hivyo akamkufuru Allah, neema yote ikaondoka. Hili ni jambo la tano ambayo Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala asema kuwa ukiwa nayo katika swala yako, basi swala yako ile itakuletea furaha na itakuletea utulivu katika maisha yako. Jambo la sita ni at-taqsir. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jambo la sita ni at-taqsir. Ibada zote unazofanya, tizama ni neema ngapi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha. Je, neema ambazo Allah ametujalia na ibada ambazo kwamba tuzifanya tuweza tukazilinganisha? Wakati Rasul sallallahu alayhi wasallam yatuambia kila asubuhi mja anapoamka, basi kwa kila kiungo aliyokuwa nayo atoe sadaka.
Hizo ni neema, viungo tu ambazo tuko nazo. Neema zingine chakula, wake, watoto, neema ambazo wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ukitaka kuzihesabu neema za Allah huwezi ukapata idadi kamili. Alafu sala ya dakika 2 tu au sala ya dakika 5 tu, twadhani kuwa yaweza kuwa sawa na neema ambazo Allah ametupatia? Lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Maneno haya ar-Rasul awaambia masahaba ambao walikuwa wakikesha usiku katika sala, wakifunga mchana, wakiwa wanafuata sunna zote zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anawaambia, lau mungejua yale ninayoyajua mimi, mngecheka kidogo mkalia sana, mungecheka kidogo mkalia sana. Yaani mmepata mpaka muda wa kucheka, na kuna mengi ambayo kwamba yanasubiri mbele. Hivi ibada zetu zaweza katuokoa sisi na adhabu yake Allah? Hivi tunavyomasi Allah, tukichukua maasi zetu na ibada zetu, twaweza sisi tukaokoka na adhabu yake Allah? Hali ya kuwa usiku na mchana tuna maasi Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa kila tukipata faragha tunaenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukimkuta Rasul sallallahu alayhi wasallam, tizama madhambi yote yamesamehewa, lakini bado yuko frontline katika kila ibada. Usiku amesimama katika qiyamul layl, miguu zimefura. Aisha radhiallahu anha anamuuliza, ya Rasulullah, wajipatia tabu ya kazi gani? Allah shakusamehe madhambi yote, ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Yeye asema afala akuna abdan shakura, je, sifai kuwa mja wa kushukuru? Anamshukuru Allah, miguu yanafura. Mimi na wewe leo wacha qiyamul layl na salatu nawafil, hizi za faradhi zenyewe za kiolela olela. Tunaswali, amefunga swala imam, akili imeenda mbio katika biashara, akili imeenda mbio nyumbani kwa wake na watoto, akili imeenda mbio, yani tunasahau kila kitu. Haya mambo masita Ibn Qayyim rahimahullah asema yakipatikana katika swala zetu, basi swala zetu zitakuwa zenye raha ndani yake na utulivu wa moyo utapatikana. Mambo gani? Ikhlas. Lazima iwe swala hiyo waifanye ikhlas lillah. Ya pili as-sidq wan-nus. Ya tatu almutabaa waliqtidau bin nabi sallallahu alayhi wasallam. Jambo la nne, una ihsan, kuwafahamu ya kuwa umwabudu Allah kana kwamba wamuona na kama humuoni yeye Allah yakuona. Jambo la tano, fikiria neema zote ambazo Allah amekupatia. Jambo la sita, wewe hata ukafanya vyovyote haitoshi, ongeza. Haya mambo sita Ibn al-Qayyim ametaja katika sala. Tukileta mambo haya katika ibada zetu zote na katika maisha yetu yote, lazima patapatikana na furaha na utulivu katika moyo. Kisha niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وعلي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، وأن معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.